Mheshimiwa Keinan, alafu Senator Chute, tafadhali kuja mbele.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Dr. Samoei William Ruto, Mheshimiwa Makamu Rais, Mheshimiwa Riggy G, CS Aden Barre Duale, Governor Isiolo, Governor Marsabit, waheshimiwa wenzangu, wananchi wa Isiolo, Assalamu alaikum. Mimi unajua nilikuwa mtu ya Isiolo, nimesomea hapa Garbatula, nimewakilisha hapa Wajir West ambaye hapa ni jirani, na pia baadaye nikaenda kuwakilisha sehemu inaitwa Eldas, na pia kama mjumbe ambaye amehudumu kwa muda, ni lazima ukweli isemwe. Sitarudia vile Mheshimiwa Kanini alisema, lakini kuna mambo fulani, Mheshimiwa Rais, tukiwa wananchi wa Kenya, saa zingine tunaambiwa ukirudia uongo mara nyingi. Mimi Muislamu, na tukiwa Waislamu kuna aya ambaye inatuambia na Sheikh wako hapa, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin untha waja'alnakum shu'uban wa qabailu litaarafu. I think Fatuma Dullo wako hapa anajua, hata katika shule alikuwa. But God has created nations and tribes so that we do recognize each other. And that is why these blessed nations, Mheshimiwa Rais, even in the countdown to the formation of the Republic of Kenya, God has brought people from different tribes to come and constitute one premier republic called Kenya, with one president, with one flag, with one currency. That reality must dawn on the heads of every Kenyan, and that is what will take us forward as a country. Mheshimiwa Rais, nasema hivi kwa sababu hata ukiangalia the opening chapter ya katiba ya sasa, it talks about sovereignty and representation. Na ningependa niwaeleze watu ya Isiolo, uchaguzi ulifanyika na imefanyika kwa kadri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tukiwa Waislamu pia tunaamini kuna kitu inaitwa qadar. Kila kitu inapangwa na inafanyika kulingana na maombi na matakwa ya vile Mungu anataka. Sasa jameni, tulifanya uchaguzi, kila kitu ikafanyika, Mungu akatupatia rais, Mungu akatupatia makamu wa rais na viongozi. Na wewe usiku mchana uko pale unapiga dramu, unangojea haitafanyika kwa sababu Mungu ameshaamua na hiyo imefanyika, ongojea wakati mwingine.
Malizia mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, kuna jambo inaongelewa hapa katika bunge, mambo ya taxation, na ni mzuri pia tuseme ukweli. Dada yangu hapa dakika kidogo tu. Katika sheria ya bunge ukiangalia zile nchi inaitwa the Scandinavian countries, Poland, Finland, Netherlands, Sweden, Norway, kuna sheria moja mtu, yani raia yote hawakubaliwi kuvunja, ni sheria ya taxation. Na hizo nchi ukiangalia today are the most developed countries in the world. Wewe mtu hapa anakwambia leta huduma na anakwambia usiongee mambo ya ushuru, huyo mtu ni mdanganyifu. Ni lazima tulipe ushuru, na sisi tukiwa bunge, katika sheria ya sasa kuna nidhamu, kuna taratibu, kwa sababu unaambiwa leta huduma, leta afya, leta maji, unaambiwa usiongee mambo ya ushuru. Wewe utatoa pesa ya kuendesha nchi wapi? Lazima itolewe. Ni hivyo hata mashekh wale mahubiri hapa walikuwa wanauliza sadaka, wakitoka hapa iko kazi wataenda kufanya. Sisi ndio tuliwapatia sadaka, kwani hiyo unaweza kuita nini? Naambia wale wajumbe hapa msiusuke, sheria ya taxation tunaielewa. The bill has been published, it has been subjected to public participation. Raia wametoa maoni yao, sisi tukiwa wabunge tutaangalia, na lazima serikali ipate pesa ya kuendesha huduma. Naambia wale ambao wanasema watakuwa na maandamano kuhusu taxation hawajui sheria ya Kenya. Ya pili, mheshimiwa, katika sehemu hii kuna shida mbili, na nina hakika wewe ukiwa mfugaji na mimi nikiwa jirani hapa, ni lazima tuseme moja ni yetu na tunataka utusaidie, ni mambo ya rustling na kutokuwa na usalama katika sehemu ya wafugaji. Ile nidhamu unaendesha saa hizi, tunakuomba hiyo, na nyinyi tukiwa watu ya Isiolo na sisi jirani hapa, ile kitu imeturudisha nyuma ni kutokuwa na usalama. Tuko tayari kuunga serikali mkono ili tupate usalama? Tuko tayari? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna ugonjwa fulani ambaye imekuwa jirani hapa, na lazima pia tukiwa viongozi, tukiwa wazazi, lazima tuseme ukweli. Kuna jambo ya ulevi, yani drugs, ambaye imetoka inaitwa, na na hakika sheikhs wako hapa, Marijuana, hashish, eh?
Kete, kete.
Kete. Mheshimiwa Rais, ukiangalia hapa hata miji hii na Wajir na sehemu zingine zote, hizo drugs haikuweko zamani, wakati wetu wa Isiolo haikuweko, lakini saa hizi imeenea na kusihi kupitia idara ya serikali hiyo pia ikomeshwe, na nasema asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante Mheshimiwa Keinan, naomba tufupishe maneno.